Kazi ya kitabu cha dini ni kuleta usawa. Shughuli ya kitabu cha dini ni kuleta usawa. Achana na vitabu ambavyo wametunga tunga sasa hivi hivi ambavyo vinashindwa kutafsiri haya maandiko ya toka zamani. Afadhali cha hapo nyuma nyuma kidogo, hata kama wamekichakachua, mnasema oh, wamekichakachua, sio kwamba yani hiki ndio chenyewe, wamekichakachua. Afadhali ya hiki walichokichakachua kuliko mnayotuandikia ninyi mnaoishi katika kizazi cha uzinzi, cha ushoga na upumbavu mwingi. Yaani mnataka kutuambia ninyi ni bora sana kuliko vitabu hivi. Mnataka kutuambia akili zenu nyie ni bora sana kuliko kitabu hiki. Napozungumza kitabu cha Mungu, nazungumza kila mtu kwa imani yake, kwa sababu imani kabisa kabisa humfanya mtu aishi kwa utu bila kumuumiza mtu mwingine. Kwa nini mpaka Biblia iliamua kuandika mambo kama haya? Kwa mfano Isaya, kwa ninyi ambao mnasema hubirini injili, achana na siasa. Sasa sijajua siasa ni nini na injili ni nini. Yaani unataka, yani hivi vitu wewe unavitenganishaje? Kwa sababu achana na misiasa ya uongo uongo hii ambayo unajua siasa, wakati wewe nenda kagugo neno maana ya siasa ni nini. Sasa wewe unaacha kuzungumza habari ambazo Mungu kakuagiza, wewe unajua ni siasa. Na umeshadanganywa, umefungiwa kwenye kona na kufuli, sijui kufuli gani, sijui Solex ndio alikuwepo ya zamani, ndio alikuwa imara. Umeshasukumizwa kwenye kona mahali umebanwa huko, wanakwambia hebu endelea kuombea, hebu endelea kuombea. Wakati Biblia Isaya 58:1 nasema piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao na dhambi ya Yakobo dhambi yao. Sasa wewe ambaye unasema hebu jifungie ndani msii Mungu, wakati watu huku wanaendelea kufanya ujinga mwingi, alafu wewe unasema jifungie ndani, omba, achana na siasa, sio achana na jamani. Kusema makosa ya mtu yeyote sio kwamba ni siasa, hapana. Hata ukisoma Isaya 1:17 inasema kwamba, tuanzie 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni hatima haki yake, mteteeni mjane. Uangalie wajibu wa Mkristo huu aliopewa. Kwa unapoona mabaya yanaendelea, alafu wewe umekazana, Mungu, naomba watetee wajane, naomba watetee yatima, Mungu wasaidie, wanaonewa sana, Mungu wasaidie. Hao huku wanakuzodoa, wanasema ndio milokole mijinga sana, mipumbavu sana, haina akili. Wewe umekazana, Mungu, katika jina la Yesu navunja. Paulo anasema nalifanya kazi kupita hao wote, alafu ni neema ya Mungu pamoja nami. Yaani neema ya Mungu pamoja nami. Tulishirikiana kuwaza katika jambo jema, tulishirikiana kutenda jambo jema, tuliwaza, yaani Mungu anawaza na mimi nawaza huku. Kwa hiyo neema ya Mungu ile ikanibusti na mimi pia nikajibusti, tukakutana katikati, tukaenda kufanikisha jambo jema. Jamani, tusemaje wa Kristo? Tuongee nini? Kazi ya Mkristo haikuwa tu ni kujifungia ndani na kukaa kimya, hapana. Kazi ya Mkristo kabisa kabisa ilikuwa kila anapoona uovu, waangalie uovu wa Naboth, vile huyu mfalme alivyomfanyia Naboth. Unakuta yani aliweza na Yezebeli kamke kahaba kalivyoweza kumfanyia huyu mtu, aliweza kuuawa kwa sababu ya vitu vya urithi, vitu vya kijinga, vitu vya kipumbavu ambavyo havina sababu yoyote ile. Jamani, tuseme nini basi? Tunazungumza hivi kwamba achana na maneno ya kwamba hubirini injili. Aya, nimekuhubiria leo, nimekusomea Isaya 58, nimekusomea Isaya 1:16 na 17. Inazungumzaje? Hapo ndo niko kuhubiri injili. Kwa hiyo uovu unapotawala, hebu jaribuni kukemea. Mtoto wako mwenyewe anapoiba unakuta unamchapa, unamchapa wa nini? Wewe si kamuombe. Mtoto wako anapodanga unakuta unakwazika, unakwazika nini? Wewe si kamuombe. Ama unampa adhabu. Mtoto wako anaenda kufanya ushoga, wewe unaanza kumkaribia, unamkaribia wa nini? Kwa nini usiendelee kumcha Bwana?
Kwani usiendelee kupiga magoti? Unamkaripia wa nini afu mchekee? Vile vile hata katika nchi Mungu ana watu wake wa kuweza kuonya mtu wa aina yoyote. Na ndio maana Biblia hiyo katika Warumi 13 anasema tiini mamlaka katika mema. Tunatii katika mema, si katika ubaya. Katika ubaya wanatakiwa warudishwe wanakokwenda. Sio kwamba hatutalia. Hakuna mtu wa Mungu ambaye alisema makosa ya watawala hakulia. Walilia wote. Wote walilia. Rudi nyuma kasome vitabu vya dini. Vinazungumzaje kuleta ukombozi? Siku zote watu walilia. Kwa hiyo kulia hakumaanishi kwamba umeachokoza mwenyewe unalia nini? Jamani, ndiyo nimeachokoza. Niliyeyachokoza nalia, ambaye hujayachokoza unalia. Wote kwa pamoja tunalia. Ikiwa tutashindwa kuwaonya hawa watu mpaka wanazama, wanakuja kwenye bandari, uko kimya Mkristo, umetulia tu mahali. Uko kwenye wako kwenye bandari wanaweka mkataba la ajabu ajabu, la ovyo ovyo, na wewe umetulia kabisa Mkristo, unamsihi Mungu kwamba Mungu, hebu tenda mwenyewe kule, Mungu tenda mwenyewe. Nao kule wanasema safi sana nyie, yani mko vizuri kabisa, endeleeni kumuomba Mungu wenu. Yani kadri unavyoacha kusimama katika nafasi yako ndipo uovu unasogea. Mungu alitenganisha hivi, uovu, mema. Lakini Mungu aliifanya dunia iishi kwa wema na utu na haki bila kumuumiza mwenzio. Sasa kadri siku zilivyoenda, huyu mwovu akawa anasogea. Anaposogea huyu mwingine anakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu anazidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu anazidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu anazidi mpaka sasa Ukristo umeshameguliwa kipande kikubwa kabisa. Huyu ameshajipa nafasi kubwa. Ndio maana uangaliage kama ni ushoga ni mwingi sana, kama ni madhambi mengi sana, yani kuzinizini hovyo, kuua ndo kabisa wameniulia na mwanangu, yani kila kitu ni hovyo hovyo, kwa sababu wameshasogea. Na watu wa Mungu huku wanasema tuzidi kumsihi Mungu. Jamani, nyie watu, mimi niwasihi kwa jina la Bwana, watu wa Mungu mujitambue nafasi yenu. Mtu yeyote ambaye ni mwovu, kuanzia kwenye familia yako, usianzie mbali, anzia kwenye familia yako. Jaribu kumsaidia huyo mtu ili aweze kusaidika. Piga hatua nyingine pia, kukaripia hata mtu mwingine ambaye hafanyi ovyo. Hii dunia linazama hivi, alafu mtu wa Mungu wewe unafikiri utaokolewa hivyo hivyo? Yaani unafikiri kwa maombi yako hivyo kwamba Bwana nisaidie mimi, Mungu nakemea kwa jina la Yesu, unafikiri utaokolewa eh? Jamani, kuna vipimo vya haki. Ukisoma Ibrania 11 alafu soma Ibrania 12 inazungumza nini? Ibrania 11 inasema na hawa wote wakafa wasijazipokea ahadi zao. Wengine walichunwa ngozi, waliumizwa vibaya, walichinjwa na misumeno, sijui walikata na misumeno, sijui walifanyiwa mabaya hapa na pale. Soma hiyo Ibrania. Kwa sababu ya kusimamia imani, sio kwa sababu walikuwa naomba wakaja kuwachukua na kuomba. Hawa watu walikuwa na misimamo, na ndio maana Stefano anapouawa walikuwepo watu wa Mungu pale. Anapoambia enyi wenye shingo ngumu, watu wakakwazika kaanza kumpiga Stefano na mawe. Walikuwepo watu wa Mungu pale ambao wako na Stefano. Basi wakakimbia wakaenda kumuomba Mungu kwamba Mungu tutie nguvu katika hili jambo lililotokea, wakakamatwa nao wakatiwa gerezani. Alafu leo hii wewe una hekima, umesomea Biblia. Ndio maana tunasema hamjasoma. Inatakiwa mkasome Biblia kwa sababu inaonyesha akili yenu si sawa sana, imepigwa pigwa hiyo. Jamani, mimi niwaambie kwamba tuko katika dunia hii ambayo Mungu katuweka. Tuko hivi. Ukisoma Ibrania 12 sasa anazungumza kwamba na hawa wote ni mashahidi watakao tuzunguka. Yaani siku ile ambayo wewe utakuwa unaingia mbinguni sasa na kafurushi kako kenyewe kakifungashio kaliko chanika, na wewe umepanga foleni, unasema na mimi nimekuja Mungu, nimekuja kwako. Nilijitahidi sana Mungu, yani Mungu nilibahatika sana nikaingia. Wewe unafikiri ni bahati nasibu? Ni kazi zinakuingiza, sio bahati nasibu. Na ndio maana tunataka Wakristo mwache ujinga. Ishini sawa na picha ya Mungu duniani. Ukiishi hivyo uovu hautatawala hata siku moja. Watu waovu watakuwa wanatetemeka kwamba akituona tu fulani atatusemelea. Akituona tu sasa unaona mtu mwovu unapewa na chako pia, unatulia kimya. Wewe unafikiri utapona? Hakuna atakayepona. Tafakari yangu hiyo. Na ni agizo ambalo tumepewa Na Mungu mwenyewe kwa maandiko niliyokusomea. Amen.